Ambao umefanywa na watu wengi wanasema kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo kuna ushauri mwingi sana kuhusiana na mahusiano, lakini bado tuna watu ambao wako single na kuna watu ambao wanapata matatizo makubwa. Huu ushauri ni kitu ambacho kipo kweli. Tunaishi kwenye dunia ambayo tuna relationship tips nyingi sana. Tuna watu ambao kila tukilala tukiamka wanaongelea kuhusiana na mahusiano. Kuna watu ambao wameandika vitabu vingi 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 sana kuhusiana na mahusiano, lakini kila kukicha divorce rate inaongezeka, watu wengi ambao wako single wanaongezeka. Tunakutana na single mommies wengi, tunakutana na watu ambao ni wa single daddies. Yani bado seems like that relationship tips si tunahitaji kuziboresha au sijui. Anyways, wanasema pia kwamba mapenzi hayana formula, kwa hiyo hamna mtu anaweza kukwambia kwamba ukiishi hivi ukiishi hivi unaweza ukafanikisha ndoa yako au mahusiano yako, lakini I think kuna tips ambazo zinasaidia pale ambapo labda mahusiano au ndoa inakaribia kuisha. Kuna tips ambazo zinasaidia kuokoa ile ndoa au kuipa siku nyingi zaidi. Kuongelea kuhusiana na relationship, mimi is one of the very sensitive topic, kwa sababu mimi pia huwa sipendi kufuatilia sana kuhusiana na mtu anasema nini kuhusiana na mahusiano yangu, kwa sababu mimi naamini kwamba kila mtu yuko tofauti. Lakini ukisikiliza kila mtu, ukisikiliza katika video nyingi, ukisikiliza, ukisoma vitabu vingi, kuna vitu ambavyo they are so common na ni vitu ambavyo kama ukivifanyia kazi vinaweza vikasave your relationship au your marriage au mi naamini kwamba hakuna mtu ambaye anaandika kitu ambacho hakimsaidii mtu, hakuna mtu ambaye anasema kitu ambacho hakimsaidii mtu, just depending na wewe ambavyo unafanyia kazi kile kitu, kwa sababu wanasema kwamba kama ukiwa ni msikilizaji mzuri wa labda video za ujasiriamali, relationships, sijui ndoa, sijui nini, lakini kama uzifanyie kazi haziwezi zikafanya kazi. So leo wacha ni share vitu ambavyo nilivyotamani kuvijua kabla sijaingia kwenye mahusiano, serious relationship. Mahusiano yanaisha kwa namna nyingi, mahusiano yanaisha kwa sababu nyingi ambazo inawezekana ziko ndani ya uwezo wetu, lakini kuna wakati ambapo ziko nje ya uwezo wetu. So wakati ambapo ninaingia kwenye mahusiano, kuna vitu ambavyo sikuwahi kuvijua kama vipo, especially in serious relationship. So after kuingia ndio nakuja kugundua kumbe kuna this and this and this, and I never knew it. I never knew it. So let me share with you, kwa mtu ambaye yuko single, kama unatarajia kuingia kwenye mahusiano, ujue kwamba kuna vitu ambavyo vipo, it's so common, it's there, huwezi ukavibadilisha. Kitu cha kwanza ni kwamba kwenye mahusiano there is always a man, there is always a woman. Iko hivyo. Mwanaume wako atabaki kuwa mwanaume wako, mwanamke atabaki kuwa mwanamke. Tuna different perspective when it comes to life, financially, socially, sexually, iko hivyo. Tuna mitazamo mingi tofauti. Then it is always itaendelea kuwa hivyo. Kuna vitu ambavyo mwanamke you see it's simple, lakini kuna vitu ambavyo kwa mwanaume anaviona kwamba it's nonsense, havi make sense, havi make sense. Kuna vitu ambavyo wewe unavihisi kwamba havi make sense, yeye anaviona vina make sense. Tuna communicate tofauti, tunafanya vitu tofauti. So kwenye mahusiano yoyote, mwanamke atabaki kuwa mwanamke, mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Haijalishi kwamba unatarajia mwanaume wako abadilike kwa miaka mingapi ijayo, haijalishi kwamba wewe unataka kubadilika kwa miaka mingapi ijayo, lakini uelewe kwamba sisi tuko tofauti, mwanamke na mwanaume tuko tofauti, na iko hivyo, it is there, hauwezi ukabadilisha, hauwezi ukabadilisha. Kitu kingine cha pili ni kuhusiana na dates au kuspend quality time pamoja. That's the thing ambacho nimejifunza. Kukaa na mtu, kukaa naye maybe kwenye weekend au kwenye mnaenda vacation au namna vile ambavyo mnavyoishi ni muhimu sana. Itakusaidia wewe kujua kuna vitu ambavyo huwezi kuviona kwa mtu until una spend time with yeye, until kweli kwenye kusanyiko la watu, until ni sehemu ambapo inabidi a reveal that the truth, that the inner yeye. Kwa mfano kuna vitu ambavyo mnaweza mkavifanya like labda ni weekends, every Friday labda huwa mnatoka mnakula pamoja, labda after every 3 months mnaenda vacation au kitu chochote ambacho kinachowaleta karibu, kitu ambacho kinachowafanya nyie mkaji Mkajionyesha ule undani wenu ni muhimu sana. Hii itakusaidia kujua tabia za mtu za ndani, tabia ambazo utakazozipenda na tabia ambazo hutakazozipenda. Kwa hiyo ni muhimu kama uko kwenye mahusiano, katikati ya wiki, mwisho wa mwezi, katikati ya mwaka, kuwa kutenga wakati ambapo mtakuja kuconnect, kwa sababu we are so busy with life, lakini kuna wakati ambapo you need to connect with your lover. Hii itawasaidia nyie kuboresha pia kwamba kuna vitu ambavyo mnakuta vimeshapoteza ile ladha, lakini if mta spend time together itasaidia ku spice up, ku recharge the relationship. Kwa hiyo ni muhimu sana ku spend sometimes together without phone, no movies, no, just you guys kukaa kuongea. Hii itakusaidia kujua tabia nyingine za mtu ambazo ulikuwa uzijui. Kitu kingine ambacho ni kibaya lakini ni kizuri ni kwamba kuna siku ambazo sio siku nzuri kwenye mahusiano. Unaweza ukaamka asubuhi, you don't feel the love, yani you don't feel anything about the man or the woman you love, you don't feel it. That I think kwa zamani mimi nilikuwa nafikiria kwamba it's not okay, lakini kwa sasa hivi I feel like it is okay. Kuna siku ambazo unazoamka you don't feel like reading any text from the person love. Yeye mwenyewe kuna siku ambazo yeye anaamka pia hakutumii message mpaka usiku, and you see like, oh, just my relationship iko at the end. No, kuna wakati ni binadamu, kuna wakati ambapo anahitaji kufocus kwenye kitu kingine, kuna wakati ambapo anahitaji kuji-isolate kwa ajili ya kugain the energy, kuna wakati ambapo anapohitaji kukaa mbali kidogo na yeye kufikiria kuhusiana na kitu kingine. Kwa hiyo I think it is okay kama you don't text, you don't get a text from morning to evening, it is okay. The love is still there. Sema the person tu anajisikia kwamba kuji-attach na wewe kwa ajili ya kupata gain more energy na kufocus au ku get something else ambacho is very essential to your relationship. Kwa hiyo it is okay, you do not feel like you're not loved au sio no. Ni kuna siku ambazo ziko hivyo, siku mbaya kwenye mahusiano zipo. Na okay, kuna siku pia ambazo mtakaza gombana, kuna siku ambazo utataka ya kufanyia kitu hata kifanya. Yaani kuna siku ambazo wewe hautakuwa option yake, yani hata kuchagua wewe wa kwanza. That's okay. Kuna siku ambazo kwa mfano anaangalia mpira, kuna siku za mpira ambazo utaambia like, babe, I think we should spend time together. Akwambia no, I'm going to watch football. That's it. Kuna siku ambazo ziko hivyo, hautakuwa first priorities. And that's is okay kwa sababu that's how relationship is. Kitu kingine ni kwamba kuwa kwenye mahusiano haimaanishi kwamba goals zako za maisha, dreams zako za maisha, things you love, your friends, your family zinabadilika. No. Kuwa kwenye mahusiano haimaanishi kwamba you should change your life ziende kwa yule ziendane na maisha ya yule mwanaume. No. You can be in relationship na bado ukawa una maisha, ukawa una ndoto tofauti tofauti na za mume wako au za boyfriend wako, na still things zika work out. Cha muhimu ni kusupport na mwanaume wako kujua kwamba this is what you are doing na this is what he is doing. Tuna ndoto tofauti, and before hujakutana naye ulikuwa ni mtu tofauti, na hata ukikutana naye haimaanishi kwamba utabadilika kutoka yule mtu ambaye ulikuwepo kurudi kwenye mtu ambaye yeye anataka kuwa. No, we have different dreams, goals na kila kitu. Lazima ushughulikie ndoto zako, goals zako za maisha, na yeye ashughulikie za kwake na kila kitu chake. Then you guys can come up mkashare yale mafanikio ambayo yanatokana na wewe kuwa mtu fulani na yeye kuwa mtu fulani. Na hii pia inasaidia kwenye mahusiano, kwa sababu if utabadilika na kuwa the same person na boyfriend wako au girlfriend wako, kutakuwa hakuna maongezi marefu when it comes to jioni, kwenye kubadilishana mawazo, kwa sababu mtakuwa mnaongelea the same thing in the same field, I think. Kwa hiyo ni muhimu wewe kukawa na ndoto zako na ukaziendeleza, na yeye akawa na ndoto zake akaziendeleza, then mkasapotiana, mkaongea kuhusiana na difficulties, mkaongelea kuhusiana na successful, then mkaona namna ya kusolve hicho kitu. Kitu kingine ni kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa love languages au lugha za mapenzi. I think ziko tano kwa watu ambao wanasoma vitabu. Kuna kile kitabu kinaitwa Five Languages of Love. Ni muhimu kujua baadhi ya vitu kwenye relationship.
They are not that necessary, lakini ni muhimu ukawa aware of it. Kuna mtu ambaye anaongea tofauti na wewe, you should know that. Kuna mtu ambaye yeye kupata morning text asubuhi ukiwa umemwambia kwamba unampenda, yeye ni mzuri, unafurahia kwamba anakusupport, that is everything kwake. Kuna mtu ambaye yeye ukarudi nyumbani au ni weekend ukamsaidia kupika, that is everything kwake. Kuna mtu ambaye yeye ukiwa umetembea tu, umetembea barabarani ukamshika mkono, that is everything kwake. Tunatofautiana, hatuna the same languages. Kwa hiyo ni muhimu kujua kitu gani ambacho kinamfanya mpenzi wako ajihisi kwamba unampenda, tofauti na hivyo ambavyo tunavyofanya vya kila siku. Kuna kile ambacho ukikifanya anajisikia kwamba yes, this is my baby, this is hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sisi tukajifunza hizo lugha kwamba mwanaume wako au mwanamke wako ana lugha yake ni ipi ambayo inamfanya yeye akajisikia kupendwa zaidi. Kuna act of service, kuna words, kuna physical touch, kuna gift, alafu kuna I don't remember the other, ziko tano. Kwa hiyo ni muhimu wewe ukajua kwamba mpenzi wako anaongea lugha gani ili iwasaidie kwamba kuna wakati, unajua kuna wakati ambapo inawezekana una spend time na mpenzi wako muda mrefu, like mnatoka out, mna nini mna nini, alafu bado akawa anakulalamikia kwamba mimi nahisi kwamba unipendi mama, kwa nini au baba, kwa nini unafikiri kwamba sikupendi? Hujawahi hata kunisaidia kuosha vyombo. Unakuja kugundua kwamba yeye love language yake sio kwamba kuspend quality time together, yeye anafurahia au anajisikia kwamba unampenda pale ambapo utakapomsaidia kufanya kile kitu ambacho anachokifanya. That's it. Mahusiano hayana formula, kila mtu anaishi vile ambavyo anavyotaka, lakini kuna vitu ambavyo sometimes you wish ungevijua before hujaingia kwenye relationships. And mimi hivi ni vitu ambavyo nilitamani ningevijua kabla sijaingia kwenye serious relationship. Then I am in a relationship and then I came to know kwamba I should have known this before. Pengine ningevijua mapema, ningevifanyia kazi mapema, lakini I'm here, so I'm struggling to learn about it. That's it. So I'm wishing you guys, watu wote ambao wako single, ambao wanatarajia kuwa kwenye relationship, watu ambao mna siku chache kwenye relationship, there is a lot to learn about relationships. Usipuuzie mafunzo yote yanayotolewa kuhusiana na relationship, kwa sababu kuna watu ambao wameshapitia, kuna watu ambao wamesha solve matatizo ambao unapitia wewe. Learn about the person you love, learn about relationship. Kama kuna sehemu ya kubadilika, try to change. Sio lazima uwe umebadilika leo, amekwambia leo, kesho ukabadilika, lakini try to change where necessary. If you love that person, love them. Let them know kwamba you love them. Struggle. Be a good woman, be a good man for the person you love, kwa sababu life itself is so short. Tuache drama drama vyote, kwa sababu at the end of the day we all need love. That's it. So thank you guys for watching my video, and I hope these tips zitakuwa zimemsaidia mtu. If una any comment, usisahau ku comment. Kama unahisi kwamba hii video kuna mtu ambaye anahitaji kuisikiliza, share with them. Usisahau kusubscribe and like, and thank you for your support. Until next time, see you guys around. Bye.